Raia wa Burundi Ferdinand Ndikuriyo mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Chuma cha Chuma amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela na kulipa faini ya shilingi 500,000 baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kumtia hatiani ya kuwepo nchini Tanzania bila kibali. Hukumu hiyo imetolewa leo na hakimu mkazi mkuu Yusto Ruboroga baada ya upande wa mashtaka kuthibitisha shtaka dhidi yake ya kuwepo nchini Tanzania bila kibali. Katika hukumu hiyo, hakimu Ruboroga amebainisha kuwa mshtakiwa ni mkosaji wa mara ya pili, hivyo anahitaji kupata adhabu kali ambayo itakuwa fundisho kwa watu wengine. Itakumbukwa kwamba Chuma cha Chuma alifikishwa mahakamani hapo Novemba 5 ya mwaka 2024 akikabiliwa na mashtaka ya kuishi nchini bila kibali, ambapo anadaiwa kutenda kosa hilo Septemba 18 ya mwaka 2024 katika eneo la Upanga Las Vegas Casino, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, na kwamba akiwa eneo hilo alibainika kuwa yupo nchini bila kibali. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam juu ya hukumu hiyo ya Chuma cha Chuma, ambapo anafahamika kwa umaarufu wake na hususan kwa kile ambacho kilitokea katika mitandao ya kijamii. Mimi natumika Ndaba, tuungane kwa ripoti na matukio zaidi.